Mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Dejan Djordjevic ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanatajwa ni hatari zaidi kwenye position, hasa anapokuwa ndani ya klabu ya soka ya Simba. So ukitizama mikimbio ya Dejan Djordjevic unaweza ukaona haiendani kabisa na baadhi ya wachezaji wengine wa klabu ya soka ya Simba. Nitakuonyesha kwa nini kwamba ni kama wachezaji wengine wa Simba wanaonekana kumnyima pasi eneo sahihi Dejan Djordjevic kiasi cha yeye kuweza kugeuka lulu na kuweza kuwapa furaha zaidi mashabiki wa klabu ya Simba. Nadhani kwa picha hii ambayo unaiona unaweza ukaona Simba wana magoli mengi zaidi ya kumwagilia moyo kupitia kwa Dejan Djordjevic, ila itategemea sana na viungo wachezeshaji kuacha mara moja tabia niliyoinusa ya mgomo baridi wa kumpa pasi sahihi Dejan akiwa kwenye nafasi sahihi na kwa wakati sahihi. Ni kama wachezaji wa Simba wamefanya mgomo hivi kumpa pasi Dejan Djordjevic, pengine kutokana na zile stories ambazo zimekuwa zikimhusisha mwalimu Zoran Maki ambaye ndiye aliyemleta Dejan katika nchi ya Tanzania. Hii sio nzuri kwa timu. Hebu tizama hapa, bwana mdogo, beki nambari 2 wa klabu ya soka ya Simba Israel Patrick Mwenda alikuwa na option ya kuweza kumpa penetration pass Dejan Djordjevic akiwa kwenye right space, lakini akaupiga mpira kwenda kwa goalkeeper wa Kagera Sukari Saidi Kipao, na bad communication kati ya Saidi Kipao na idara yake ya ulinzi ndio ikampa faida Dejan. So at the right time Dejan anafika, mwisho wa siku akafunga. Sasa unaweza ukaona hivyo. Jana kuna ile incidents and situation kadhaa nilikuwa nikizifuatilia na mwisho nikajiridhisha kuwa wachezaji wenu lazima kutakuwa kuna kitu hakipo sawa. Kuna tukio moja hadi Dejan alilaumu waziwazi kuwa angewekewa pale, na ukiliangalia ilikuwa clear scoring opportunity kwake yeye Dejan Djordjevic. Endapo angewekewa basi angefunga. Just imagine Dejan akiwa nje, nafasi za wazi huwa zinatengenezwa sana yani ndani ya Simba, ila akiingia tu ni back passes nyingi kweli kweli kwa kwenda mbele, hadi mtu unajiuliza hivi inakuwaje professional players kama wa Simba wanashindwa kusoma game situation ambayo ipo na nini ambacho wanatakiwa mfanyie mtu kama Dejan Djordjevic. Sasa naomba niwakumbushe tu wachezaji wengi wa Simba kuwa football science au wachezaji wengi wa Tanzania kwenye football science inataka wachezaji wacheze kwa faida ya timu na sio vinginevyo. Hivyo kutomtengenezea nafasi mtu ambaye anakuwa kwenye nafasi ya kuweza kuinufaisha timu ni kama kuhukumu matokeo ya timu. Dejan nafasi za wazi za kufunga ni kumnyima hizo nafasi ni kama kuihujumu timu na kutothamini maumivu ya wanasimba kiujumla. Nadhani wachezaji wanapaswa kujali maslahi ya timu na maumivu ya mashabiki wao na si vinginevyo. Hawapaswi kuleta zile tabia za Kiswahili kwamba kwa sababu huyu ni mzungu na inawezekana mwalimu wake anaonekana kutumaini sisi wachezaji, so tutengeneze mgomo baridi wa kumnyima pasi. Unaweza ukakubaliana na mimi kutokana na mazingira ambayo yamekuwa yakionekana, kuna kimgomo fulani hivi baridi cha wachezaji wa Simba hasa linapokuja swala la Dejan. Na by the way, hata Dejan kufunga kwake ilikuja kama ndondokela tu, yani mpira umedondoka katika pesi ambayo sio sawa, na mwisho wa siku akafunga katika mazingira ambayo hata watu wengi walikuwa hawategemei kama mwamba angeweza kufunga. Lakini nadhani mashabiki wa football baada ya kuona ile football science kuhusu Dejan ikitiki kwenye kufunga bao gumu zaidi ambalo pengine washambuliaji wengine wangeshinda kufunga, nadhani inawezekana wakambatiza jina la mtu kazi, huku akisema kwamba mwamba inawezekana akawa na dunia yake hivi katika swala la football. By the way, kutumia muda mwingi zaidi Ulaya na watu kuvumilia kupigwa baridi ya Ulaya kwa miaka kadhaa ili watu waweze kupata ambacho kinafahamika sio kitu kibaya. Football science always huwa haiongopi kamwe, kwa kuwa hufuata misingi yote ya kisayansi kiasi cha watu kuweza kupambana na kuweza kuleta furaha zaidi. So nadhani mtu anaomba pass tena kwa ishara ya mikono kabisa kwamba wewe weka hapa bana, weka mpira huu hapa, huo weke hapa. Alafu Israel Patrick Mwenda au anayeombwa pasi anaupiga mpira usio na malengo yoyote kwa kipa na kusababisha pengine mzungu wa watu kufunga goli gumu tena baada ya kipa na beki wake kugongana. Kwa mfano, akiulizwa Israel Patrick Mwenda kwamba hivi wewe ulikuwa unapiga hapa, ulikuwa unapiga krosi au ulikuwa unampigia nani ule mpira?
Kule. Sijui kama anaweza akawa na jibu gani la kiufundi kwamba kuna mtu alikuwa anampigia au alikuwa na chop. Sasa alikuwa na chop kwa movement ya goalkeeper Said Gipao, ni ngumu sana kuweza kufanikiwa kufunga katika mazingira kama yale. So hii ni moja kati ya tofauti zetu kati ya sisi na wao wazungu, na lazima tukubaliane hiki ambacho alikifanya Israel Patrick Mwenda ni makosa makubwa sana ambayo yanaonyesha ubinafsi wa kitofauti zaidi ambayo kinaonekana. By the way, kuna ujinga fulani ambao unapaswa kurekebishwa kwenye kupiga hizo crosses kwa wachezaji kadhaa na sio tu wa Simba kwenye ligi yetu. Na niliona jana by the way hata goli lililofungwa ilikuwa ni goli gumu sana kwa Dejan Djokovic, na sijui kwa nini Simba mwamba akiingia kwenye game hauoni zile nafasi ambazo zinatengenezwa, lakini akiwa nje kuna nafasi nyingi sana ambazo zinakuwa zinatengeneza. Binafsi tangu nimeifuatilia tangu game ya kwanza ya mzungu, nimegundua wachezaji wenzeni kama walikuwa na kamgomo kakumpa mipira dakika alizokuwa anaingia. Ilimchukua muda sana hadi kugusa mpira. Hilo tukio la kwenye hiyo picha ni tukio la pili. Kuna nyingine mpira alikuwa nao Peter Banda eneo la juu, mzungu akaomba kwa ishara kabisa. Hiyo hiyo Banda kabutua kwa goalkeeper. All in all, wakiacha hizi mambo wakacheza kitimu, kuna siku jitu litapigwa mvua pale Lupaso na mambo yatakuwa mazuri zaidi, ila Mungu ana makusudi yake pia. Na either way angepewa hapo kipa angedaka labda, je hao mabeki wangefanyaje? Lakini I don't think so. Football science huwa haiamini hivyo. Kwenye jicho la matukio, makosa yanayofanywa na wachezaji wakiwa uwanjani, mfano wa tukio hilo ni tukio kubwa sana, na hongera sana kwa Dejan Djokovic ambaye anaendelea kuwa prove wrong baadhi ya watu ambao walikuwa wanaamini kama kuna vitu vya kitofauti ambavyo vingeweza kutokea zaidi kwake katika muktadha wa wazi na wa uhakika zaidi. Una maoni gani kuhusiana na matukio ya kamgomo baridi ambao wachezaji wa Simba wameweza kukafanya kiasi cha kumnyima pasi za wazi Dejan Djokovic ili aweze kufunga ndani ya Simba? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Musa Nkoni.